Hili 1,000. Sasa 1,000 na mimi tenga nimechukua kwa 20,000. Hapa lazima faida ije. Aha.
Sasa hivi.
Ah, mteja wangu mie mwe. Karibu sana.
Asante.
Yaani kama kawaida.
Eh, da, leo nimekuona na nyanya nzuri eh.
Yaani we dada acha tu. Leo niko vizuri.
Kama hii hapa shilingi ngapi?
Ah, hiyo hapo kama hiyo hapo. Si unaona jinsi ilivyo kaka? 1,000 kwa wewe.
We.
Yaani kwenye mchuzi unajaza sufuria.
Acha.
Unakula siku hizi siku mbili.
Acha mambo yako na wewe.
Ehe, alafu nakuona kama umekuja na mgeni.
Haya, haina shida.
Eh, jamani kweli mgeni.
Mchafue sasa.
Au sio?
Eh. Huku bamia nayo huku ni shilingi ngapi?
Huyu kweli mgeni. Ah, huku kama kawaida tu. Eh, kweli huyu mgeni. Wewe dada umenipiga na nini?
Unasemaje wewe?
Nani kanipiga sasa? Shika mtuli wako.
Wewe vipi? Basi niwekee bamia.
Ah, dada siuzi. Mchanga hapa ni huu, siuzi. Vina oda hivi. Kuna mtu kashaika oda anakuja kuvichukua jioni. Kwanza leta nyanya zangu. Dada. Sasa wewe nenda tu.
Haueleweki vipi?
Siuzi.
Sawa basi. Naomba basi hata embe. Haya.
Sio kweli. Yaani hapa hapa napigwa mkofi. Ah, mbona inaingia akilini?
Oh, dada huyo.
Oh, Atma.
Shikamoo.
Marahaba, karibu.
Ah, nimekuja kufanya usafi. Si unajua tena leo siku yangu ya kufanya usafi.
Okay, wewe ingia ndani uendelee na usafi, mimi niko hapa nje.
Ah, hamna shida. Mdoli. Dasidoni hana hata tabia ya kucheza na midoli. Atakuwa watoto wamekuja kuingia humu ndani wamesahau mdoli. Kuja akautupe.
Wewe ni nani? Umenikuta nimepumzika, unanichukua na kunipeleka kwenye takataka. Mimi nimekuwa takataka? Wewe ndio takataka. Na kuanzia leo sitaki nikuone katika nyumba hii. Toka! Takataka! Toka!
Wewe vipi? Mbona sikuelewi?
Hamna kitu. Hamna kitu.
Umemaliza kazi ndani?
Kila kitu nimemaliza, hamna shida kabisa. Vyote nimefanya, hamna kitu.
Basi nisubirie hapa nikuchukulie hela yako.
Hamna, hiyo nitakuja kuchukua tu siku nyingine, usijali. Ya. Siku nyingine.
Huyu vipi? Mbona simuelewi?
Odi.
Karibu. Nani?
Shenzo hapa.
Pita tu, mlango uko wazi.
Habari yako ya?
Salama, mambo vipi?
Safi. Nilikuwa hapo nje, kuna shughuli nilikuwa naifanya. Hivyo nikahisi kiu. Nikaona si vibaya nikipitia hapa walau nipatie maji ya kunywa.
Unahitaji maji ya kunywa?
Ndio.
Sawa, nitakuletea. Subiri hapa.
See. Choka sana.
Hivi wewe uone kama unanikalia? Hebu nyanyuka bwana, umenikalia. Hebu nyanyuka hapo, unaniumiza bwana. Unanikalia. Nyanyuka, unanikalia bwege. Unaniumiza. Hebu nyanyuka. Ah, utaki? Si ndio? Nyanyuka, unaniumiza. Nyanyuka.
Nini sasa ulichokifanya? Tumekupa kazi ya kumtoa uhai yule binti, umeacha kufanya kazi na umeendekeza mapenzi. Ona sasa yaliyokukuta.
Naomba unisamee, niliteleza tu, sikutegemea kama ingekuwa hivi. Nisamee kwa hilo. Naomba unipe nafasi nyingine na kuahidi haitojirudia tena. Nitafanya kama ipasavyo.
Zimebaki siku chache za kumpelekea Malkia uhai, maana yule binti kashaingiwa na nguvu za kiroho. Inatakiwa tutafute mtu mwingine wa kumtoa uhai wake, na mtu mwingine ni huyu hapa.
Mbona ni katoto kadogo sana haka, mimi na kamudu ni katoto kadogo, akajai hata kwenye kiganja.
Lazima nichukue uhai wake haraka. Namuua na ninamuaisha mbinguni chapkwa. Nitalitekeleza hilo. Asante kwa kunipa nafasi nyingine. Umeona nini? Acha kufuatilia vitu visivyokuhusu. Sisi tuko kwenye mazungumzo yetu, wewe unatuchungulia. Huyu adhabu yake ni kumgeuza nazi. Namgeuza nazi akakunwe na wenzie wakati wa kuliwa. Nimeshamgeuza nazi. Huyu anaenda kukunwa na wenzake wakati wa kuliwa. Umeshawahi kula wali nazi? Binadamu wanapenda kula wali nazi. Wakipika ubwabwa nazi, chakula kinakuwa kitamu sana. Au kisamvu cha nazi na kipolo cha wali kilicholala kinakuwa kitamu kweli kweli. Huyu wanaweza wakampika hata makande ya nazi. Adhabu yake ndo hiyo.
Wewe ni nani umeingia ndani kwangu bila ruhusa yangu?
Unataka kujua mimi ni nani? Mimi ni mpenzi wake Sidoni. Na nimekuja hapa, nimekuja kwa wema tu, sijaja kwa ubaya. Nimekuja kukupa onyo. Acha kumfuatilia mpenzi wangu Sidoni. Yule ni mpenzi wangu na ni mke wangu.
Sidoni? Sidoni, mbona mimi ni mpenzi wangu wa muda mrefu sana. Toka tukiwa tunasoma mpaka sasa naelekea kumuoa, na sio muda tunafunga ndoa. Na shangaa unaposema wewe ni mpenzi wako.
Nakupa onyo, na ukiendelea kuwa naye utajuta. Nimekuja kwa wema tu.
Wewe ni nani unapata mamlaka mpaka ya kunitukana mimi ndani ya nyumba yangu? Kunipanikia mimi?
Acha kumfuatilia mpenzi wangu Sidoni. Na ukitaka kuona upande wangu wa pili, mfuatilie Sidoni. Nitakuonyesha.
Na Wekenge, nisikilize kwa makini. Hapa nimekuja kukwambia neno moja tu. Sikupendi, sikuhitaji na sitaki kuwa na mazoea na wewe. Hivi wewe mwanaume mbona hujielewi? Ukijiangalia jinsi ulivyo pale unaniangalia mimi tunaendana? Kuanzia leo koma na maisha yangu, achana na mimi. Mshenzi mkubwa wewe.
Mdoli nzuri, nipenda.
Wewe vipi? Usiokote mdoli usioujua. Kama unataka mdoli, kanunua kwako. Twende shule tuwai.
Aya, nimesahau daftari langu la hisabati.
Basi ndio tukachukue.
Wewe baki utachelewa.
Basi utanikuta nimekaa pale. Boma sana.
Nimekimbia. Wewe acha.
Basi twende shule.
Sawa.
Kwa hiyo tugawane maeneo. Wewe fagia hapa, mimi nakufagia nyuma ya shule. Umesikia?
Haya.
Muda kufagia umeisha. Twende darasani.
Aya, bado kidogo tu nichukue uhai wake. Kana bahati sana kakatoto, lakini lazima nichukue uhai wake, nitamuonyesha.
Wao wanangu.
Shikamoo mama.
Marhaba, mjambo.
Jambo.
Habari za shule?
Safi.
Unaendeleaje?
Endelea vizuri.
Haya.
Inaonekana walikumisi sana tangu akiwa shule.
Walinimisi sana.
Hivi hao wote ni wanao?
Ndiyo, hao wote ni watoto wangu. Huyu mmoja anaitwa Festo, ni mtoto wangu wa kumzaa. Alafu huyu ni mtoto wa dada yangu. Lakini ninavyoishi nao ni kama watoto wangu, nawapenda sana. Unaambii kitu.
Basi sister, ngoja mimi nijiachie.
Sawa, usisahau ule mzigo.
Ah, poa.
Sawa.
Vipi?
Nimeota ndoto mbaya sana.
Tatizo lako unalala bila kusali. Ukilala usisahau kusali. Hebu tusali kisha tulale.
Ah, Festo.
Yes, mama.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Mama yupo?
Eh.
Naona upo na mdoli hapo. Inaonekana unapenda sana midoli eh? Kaa hapo basi nikupige picha. Kaa vizuri.
Hii mjomba vipi, mbona akimbia?
Festo. Festo. Festo.
Unafanya nini usiku wote huu porini? Hebu tuende tukalale. Oh, abiria hiyo anapita hiyo. Mafika.
Huyu ndiye anayekwamisha kazi yangu. Anafanya kila nikitaka kuchukua uhai wa yule mtoto, yeye ananikatisha. Sasa leo ama zake ama zangu, lazima nimmalize. Ni nini hichi? Ha? Amepata wapi nguvu za ajabu kiasi hichi mpaka nashindwa kutoa uhai wake, nashindwa kummaliza? Amepata wapi nguvu za ajabu? Anijui vizuri, ngoja nimmalize.
Joto.
Wewe, nini hicho? Nini hicho? Funika! Funika! Unaniunguza! Moto! Moto! Unaniunguza! Funika! Umevaa nini shingoni? Nini hicho? Funika! Wewe, naungua! Moto! Wewe mtoto, naungua! Moto! Moto! Leo nakupeleka kuzimu na kuwaisha mbinguni. Umenisumbua sana, lazima nichukue uhai wako. Huu ndo mwisho wako, na kuua kisha nachukua uhai wako na ninaupeleka kwa malkia wangu. Malkia wangu anakwenda kupona sasa. Huna uhai tena, wewe ni wa mbinguni.